Miundombinu na upungufu wa wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa kuwa taarifa za serikali zimeonyesha kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma kinakabiliwa na uchakavu wa miundombinu ikiwemo miundombinu ya maji, upungufu wa wahadhiri, uhaba wa mabweni kutokana na baadhi ya majengo yake kutokukamilika kama kutumika kama ofisi za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie. Uhaba wa mabweni kutokana na baadhi ya majengo yake kutumika na ofisi za serikali. Na kwa kuwa mambo hayo yanakwamisha madhumuni ya chuo katika kutoa elimu bora. Hivyo basi, Bunge liazimie kwamba serikali iwezeshe Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuajiri wahadhiri kulingana na mahitaji yake. Serikali iongeze jitihada na kuwa na mkakati dhamira wa kutatua changamoto ya maji katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Serikali iongeze kasi ya kukamilisha majengo ya ofisi kwenye mji wa serikali ili kuacha majengo ya UDOM au Chuo Kikuu cha Dodoma yatumike kwa madhumuni yaliyokusudiwa. Ujenzi wa vyuo vya mafunzo ya ufundi usioendana na mahitaji ya wakufunzi na vitendea kazi. Kwa kuwa serikali imefanya kazi nzuri ya ujenzi wa vyuo vya mafunzo na ufundi stadi, yaani VETA, lakini haijatatua changamoto za idadi ndogo ya wakufunzi, upungufu wa vitendea kazi na ukosefu wa zana za kufundishia na kujifunzia. Na kwa kuwa changamoto hizo zinahitaji zisipotatuliwa, tija ya ujenzi wa vyuo hivyo haitaonekana. Kwa hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iwezeshe upatikanaji wa fedha za ununuzi wa vitendea kazi na uandaaji wa zana za kufundishia na kujifunzia, na serikali iwezeshe kuajiri waajiri na wakufunzi wa mafunzo ya ufundi kulingana na mahitaji. Ufinyu wa bajeti kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa kuwa taasisi ya elimu ya watu wazima imebainika kukabiliwa na ufinyu wa bajeti, na kwa kuwa ufinyu huo wa bajeti unaathiri uwezo wa serikali wa taasisi kuendeleza au kutoa elimu nje ya mfumo rasmi wa elimu bila malipo, na kwamba athari hiyo inakwamisha nia ya kuwawezesha wanafunzi wasiochaguliwa kwa sababu mbalimbali. Na hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itenge bajeti kwa ajili ya elimu inayotolewa nje ya mfumo rasmi kupitia elimu ya watu wazima. Changamoto za uendeshaji wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kwa kuwa taarifa za serikali zinathibitisha ufinyu wa bajeti kwenye taasisi ya COSTECH kuhusu eneo la utafiti, na kwa kuwa ufinyu wa bajeti unaathiri mwelekeo wa COSTECH kuiwezesha nchi kujielekeza kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu,